Tunasema hivi wasee, inamaanisha imeuma watu sana, inamaanisha inafanya kazi. Nikipata messages kwa simu yangu, watu wananiambia, kijana wewe utajua Kenya ina wenyewe, kijana wewe utajua nchi ina wenyewe, ushaelewa? Kijana wewe tutakuonyesha na tunakupatia 3 weeks, ukisema sijui nini tutakuonyesha hii Kenya ina wenyewe. Na mimi nataka kusema Kenya, wenye Kenya ni sisi wananchi, na mimi siogopi bana. Wanatumia message hapa kwa DM, wanatumia Masudo account, wanatumia ma WhatsApp, wanapiga simu usiku wa manane, inasema private, wengine wanasema unknown number, yeah? Lakini hawezi inamaanisha inafanya kazi, ushaelewa? Inamaanisha wao wameogopa, yeah? Wengine wako serikalini, ushaelewa? Wengine wanajaribu kugeuza sauti, lakini sisi wajinga, ukisikia vizuri najua ni nani huyo, ushaelewa? Nataka kuambia mimi saizi niko Mombasa, yeah? Na nimekuja kuisema hapa, hatuogopi. Kenya ni ya watu milioni 46, 56 million, yeah? You can be an MP today, tomorrow hautakuwa. Watu wanazaliwa, wanakufa, kuna wazee, kuna vijana. Hii dunia ni Mungu ametuweka hapa, si wote. Sasa mimi sitashtuliwa na message ya threaten. Wananiambia ati wananipatia 3 weeks, yeah? Wameshinda wakinipigia, wanatumia wanawake sauti za wanaume, ma DM nini, wanasema tunakuona huko Thika Road, we know where you are today in the morning, ati waliniona Java, yeah? Nawaambia inamaanisha wameogopa, unaona? Inamaanisha wameogopa, inamaanisha message yetu imeingia. So mimi nawaambia tarehe 19, tarehe 19, na mimi nasema na sijawahi sema na ikakosa kutendeka. Tarehe 19 Oktoba saa 3 ndio watajua ya kwamba Kenya iko na wenyewe, na wenye Kenya ni wenye nchi, ni wananchi, sio wenye nchi. Ushaelewa? Wewe ni binadamu kama sisi. Ushaelewa? Huwezi kaka bana, huwezi kunishtua. You cannot threaten me. Yeah? If you threaten me you are over bana. Yeah, and I know who you are. Ushaisikia? So mimi nataka kusema tarehe 19. Tarehe 19 ndio watasema wa. Wacha nikwambie bro. Oktoba tarehe 19 saa 3 asubuhi Kenya itatingika na East Africa itaisikia na Afrika yote itajua kuna kitu kinafanyika pale. Ilifanyika Egypt bana, imefanyika mpaka Morocco, mpaka Tunisia, mpaka Libya bana. Vijana watakasirika tarehe 19 mtajua. Ai bana, tushakasirika, msitukasirishe tena, ushaelewa? Msiendelee kutukasirisha bana. Manake tunataka vijana wakasirike. Vijana hapa Kenya.